Tupo na Uchebe wa Yanga. Chebe, kitambo, kwema?
Kama kawaida, Yanga, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Mambo anaenda. Kwanza nikupongeze na paredi lenu, lakini cha pili niwapeni pole, msiyemtaka karudi tena kwenye kiti chake.
Tusiyemtaka karudi kwenye kiti nani?
Karia
Hajarudi.
anarudi, Asilimia 99 zipo pale.
Hajarudi na arudi. Sikiliza, arudi. Unajua mwenge wa Yanga wewe? Unajua mwenge wa Yanga?
Naujua.
Tumeshasema hatumtaki, hatumtaki. Atatoka. Mimi nisikilize, mimi Uchebe Yanga. Atatoka. Watu waliompa endorsement wale wajinga wajinga.
Ah, ndio.
Umenielewa? Waliompa endorsement ni wale wajinga wajinga.
Wajinga.
Hata Aviola Msimbazi naye ni koro mjinga kweli kweli.
Aviola?
Msimbazi ni mjinga kweli kweli.
Jinga yake ni
Kweli nimeamini katika maisha mwanamke anatakiwa kupewa hela ya matunzo tu.
maana gani hiyo?
Masuala ya kutafuta umwachie mwanaume.
Hiyo password yako inamaanisha nini hiyo?
Ipo hivi, wewe unajua. Umenielewa? Wewe unajua kwamba kanuni, sheria zinasemaje. Mtu ili aongoze temu tatu au amechukua mfumo wa miaka mitatu mitatu.
Ah.
Umenielewa? Miaka mitatu mitatu anachukua temu tatu. Umenielewa? Ila ukichukua miaka minne minne ni temu mbili.
Sawa.
No matter umefanya mazuri kiasi gani, lazima tukubali kutokuvunja nini?
Sawa sawa.
Sheria. Sheria na taratibu ziliwekwa kwa ajili ya watu tufuate. Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, umetenda mambo mazuri kiasi gani, lakini tunarudi kwenye mujibu wa sheria. Unataka kitu gani? Umenielewa? Sasa leo tunakuja kusema tumkumbatie mtu mmoja, eti kuna mazuri amefanya. Mimi sikatai. Rais wa TFF Wallace Karia kuna mazuri ameyafanya katika nchi. Ametupush kutoka soka letu kwenye ile hali ya kuungaunga, timu zinashindwa kufika sehemu ya tukio au sehemu ya mechi. Ametutoa huko kuja kutuleta sehemu ambapo timu zina uhakika wa kusafiri na kufika sehemu ya kucheza mechi. Hakuna timu inayokwama njiani kama nyuma huko.
Sawa sawa.
Sasa tunakuja kusema no matter how mazuri uliyotufanyia umetuonyesha njia, wacha ukae pembeni, aje mwingine, awe mzuri awe mbaya, utaratibu tuangalie. Je, anajua kusimamia sheria na kanuni?
Hapo sasa.
Na je, yeye amekuja na mawazo yapi?
Mapya kaja nayo.
Umenielewa? Sasa tukisema kwa sababu yeye amefanya mazuri, nchi hii aliyeanzisha, aliyepigania uhuru ni nani? Hii nchi alipigania uhuru nani?
Kwenye michezo
Kwenye uhuru wa nchi hii, yani tuseme leo hii tunasema Tanzania huru. Nani aliyeleta uhuru Tanzania?
mwalimu?
Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere aliomba kutawala milele.
Hapana.
Kwa nini hakuomba kutawala milele? Anataka mawazo ya watu wengine pia yaje, vitu vipya.
Ah, vitu vipya. Oh.
Umenielewa? Ndio maana ukiangalia alianzisha msimu kuongoza kwa awamu. Awamu ya kwanza miaka 5. Tukiona wewe unafaa unapewa tena 5.
Ah.
Baada hapo haijalishi wewe mzuri kiasi gani, utakaa pembeni, atakuja mtu mwingine. Sasa yeo tukisema yeye tumpe nafasi tena nyingine aongoze miaka 12. Baada ya miaka 12 tunapata rais wa TFF mbovu. Naye anakomaa, anakwambia na mimi sitoki. Sitoki kwa sababu aliyetangulia ameongoza miaka hii na mimi nataka miaka hiyo.
Ndio. Ile ile na yeye.
Unategemea kimchezo tutaenda mbele?
Hiyo itategemea sasa na ubora wa mtu anayekuja kutuongoza.
No, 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 no. Yaani hapo ndio tunapodanganyana.
Ah.
Hakuna cha kusema ubora wa mtu. Kwa nini kanuni na sheria ziliwekwa? Kuna mtu yuko juu ya sheria?
Hapana.
Kuna mtu yuko juu ya sheria?
Nope.
Sheria zimetungwa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya watu.
Umenielewa? Uwe mzuri sio mzuri, sheria ifuatwe. Kwa yeye alipotuongoza miaka 8 inatosha.
Ah, inatosha kwa hiyo.
Inatosha, akae pembeni, aachie mtu mwingine. Kama yeye anang'ang'ania, maana kuna kitu anachokitaka pale.
Nyie mumtaki kwa.
Uwezekana hataki maendeleo ya soka Tanzania.
Nyie mumtaki.
Hatumtaki.
Na mpaka sasa mumtaki.
Simtaki.
Lakini si aliyopita si ndio tugenge ajayo.
Tugange ajao tuamlete mwingine.
Kaja na mbinu mpya.
Mbinu mpya, mbinu gani? Sisi tunataka mtu mpya. Na yeye tumjaji kwamba bwana Wallace Karia katupeleka AFCON mara 3 mfululizo.
Kwa hiyo hamtaki mbinu mpya.
Wallace Karia katupeleka, rais wa TFF aliyekuwepo ametupeleka. Timu mbili zimecheza fainali. Wewe unaletaje slogan ya kutufanya hata timu moja kucheza hata robo fainali haipo? Ndio tumjaji namna hiyo. Lakini sio kusema eti kwa sababu yeye ametutoa nje ya ahadi kuja huko basi tumuone Mungu mtu. Yeye ni nani?
Yes, si rahisi.
Sikiliza.
Yaani ndio maana tunarudi pale pale. Umenielewa? Bwana Mungu nielewe vizuri.
Nakupata hapo. Chebe kama chebe.
Yaani hakuna kitu kizuri kikapendwa kwa 100%.
Sawa.
Hiyo biashara haipo.
Hiyo haipo hiyo, najua hiyo.
Na hakuna mtu aliyewahi fanya mazuri mwanzo mwisho. Hiyo biashara haipo.
Hamna. Hiyo.
Kwa hiyo ndio maana tunasema tuende kwa awamu. Tuende.
Kwa
Ndio maana mimi nakufa anazaliwa mwingine. Kwa nini Mungu aliweka hivyo vitu?
Sasa waje watu wapya.
Umenielewa? Hii dunia haiendeshwi na kitu kimoja tu. Kuna vitu vingi.
Ndio maana watu
Ndio maana hata mimi nikiwa mwenda wazimu nitajajiwa na watu ambao wanatakiwa kujaji kwamba bwana Uchebe wewe ni mwenda wazimu.
ndio.
Mwenda wazimu wako uko 1 2 3.
Sasa.
Leo hii tukaja tukapata mtu mwingine akachukua nafasi Tanzania, tukabeba kombe la dunia. Nani anatakiwa kupewa sifa?
Wewe mwingine. Wewe mwingine.
Sasa wacha yeye asifiwe kwa haya aliyoyafanya, alete aruhusu nini? Demokrasia.
Sio
Waje wengine wachukue nafasi, watuone nao chanchu yake ipo vipi.
inaonekana una amnaye kabisa, sio kwamba bifu lenu bado linaendelea mpaka sasa hivi.
Mimi sizungumzi kwa bifu. Sizungumzi, tunatakiwa kulinda kanuni na sheria tulizojiwekea.
Kwa bifu.
Sheria zetu zinasema mtu aongoze miaka 4, mara ya pili miaka 4. Kama alichukua miaka 3, aongoze 3, amalize pewe 3, maeneo wanaingia kwenye kinyang'anyiro. Akishinda mara ya tatu, ikiishia miaka 9, haruhusiwi tena kugombea. Yeye amemaliza 8.
Ya kutosha hiyo.
Miaka 8. Anataka miaka mingine ya nini?
Sikuiongoza?
Kuna kitu gani pale kwenye nani? Kwenye ofisi za TFF kuna kitu gani?
Kuna hajapatikana mtu.
Kuna kitu gani?
Vitu vipo vingi.
Anachoficha kitu gani?
Kwa hiyo mtu anaficha pale.
Sasa najua kwa sababu ndio maana nang'ang'ania.
Wewe unajuaje?
Ukiona kuku anatamia hivi mayai, maka anataka kutotoa.
Kumbe
Umenielewa? Maana inawezekana pale kwenye ofisi za TFF kuna faida nyingi.
kuna faida pale.
Kuna faida. Kungekuwa hakuna faida, asingekuwa anang'ang'ania. Asingepindua katiba. Turudi kwenye katiba yetu. Oya, mliosema mnaenda mahakamani kuhakikisha kudai, kuweka pingamizi, na aungeni mkono. Kina Ali Mayai Tembele, akina Mshindo Msolla na wengine, na aungeni mkono kuhakikisha mnashinda.
Kuhakikisha
Hatumtaki huyu aliyopo madarakani.
haumtaki.
Hatumtaki. Yanga hatujatoa endorsement. Yaani endorsement 47. 46 zote amepata kupitia Makolo. Yaani ujue Aviola Msimbazi ndio maana nasema wale mambumbumbu. Kwa Yanga anapigwa, ubingwa hachukui, na kwenye TFF anapigwa nako.
Bila kujua wenyewe.
Kuna watu hapa. Ndio maana hii Aviola Msimbazi haitakaa iendelee. Hii haitakaa iendelee.
Kwa sababu gani?
Naambieni haitakaa iendelee.
Kwa nini?
Yaani wanakumbatia madudu. Ndio maana wana viongozi wabovu. Umenielewa?
Acha
Ndio maana anapigana pande tu. Endorsement unatoaje wakati unajua kanuni inataka nini? Unatoaje? Umetoa kwa msingi ipi?
wameona kitu pale.
So anataka yule awatetee wabaki. Sasa ndio maana tunaita mambumbumbu.
Kumbe.
Wameshindwa hata kusajili wanachama. Tuliwapiga kerbo moja ngwa.
Kulia.
Senzo njoo kulete mfumo kuu. Ukaingia kwenye laini, wanachama tunapatikana kama sisi. Uchebe Yanga nalipa ada 24,000 kwa mwaka. Kuna mikolo huko imepigwa kerbo mpaka leo haielewi wanachama wako wangapi na mashabiki wako wangapi.
Sawa sawa.
Imepigwa kerbo